Nataka niwaambie watu wa Kivule kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hasa natuma ujumbe kwa watu wale wa Tarime ambao anakaa hapa Kivule, kule Tarime vijijini, ile barabara ya lami ambayo mnatoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti, ameleta Mama Samia ambaye ndo ameleta Ojambi katika jimbo la Kivule. Lakini vile vile ndugu Ojambi ni mtoto wa mwanasiasa mashuhuri sana na ni kiongozi kama alivyosema ndugu yangu Jerry Silaa. Nimekuja kuwaambia kwa mila za Wakurya, unapokuwa mji wako sasa unagawanyika, unakuwa zaidi. Baba mwenye hekima anakuja kuweka msingi kwamba nabariki jambo hili. Wale wapiga kura wa Kivule, maisha tulioishi hapa Kivule, mliponiamini kuwa mwenyekiti wa mtaa, mkanipa ubunge kupitia upinzani, mkanipa ubunge kupitia CCM, nikapata fursa mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba Ojambi atavaa viatu yangu hapa Kivule. Jambo la pili, nilikuja kwenu usiku na mchana, tulikaa wote kwenye vijiwe, tulikula mpaka kichuli pamoja, tulicheza pamoja litungu. Ojambi kazi hiyo amekwisha ianza na mtaendelea naye. Jambo la tatu, mimi napenda viongozi ambao wanapata dhamana, wanawasiliana na wananchi wao, wanashiriki matatizo. Watu wa Bomba Mbili, watu wa Msongora, watu wa Mzinga, watu wa Majohe, watu wa Kipunguni na wote wa kata sita. Nendeni mkachague madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee kuleta maendeleo katika jimbo hili. Nataka niwaombe kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya. Mimi nimekuwa mbunge wa upinzani, Mheshimiwa Rais Jakaya nilimtafutia kura mwaka 2005 nikiwa rais wa Dar es Salaam, niligawa mabango na t-shirt zake wakati huo. Kasi mpya na hali mpya. Mheshimiwa Jakaya, nataka nikuhakikishie kwamba nimelinganisha nikiwa upinzani, nikiwa CCM na kwa marais yote pamoja na wewe mliopita, mwanamama amechapa kazi kweli kweli na amekusanya fedha kwa vyanzo mbalimbali, kila jimbo katika nchi hii, kila mbunge anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, kila mwana CCM na kila mzalendo wa nchi hii anasema haijapata kutokea mama mwenye huruma kama Mama Samia. Tunawaomba Watanzania, tunawaomba wana Ilala, tunawaomba wana Kivule, nendeni tarehe 29 Oktoba kapigeni kura 100% kwa Mama Samia na mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa vijana taifa mstaafu kwa muda wa miaka 10 anaenda kuwa makamu wa rais. Vijana msilale mpaka Mama Samia nchi apate 100% katika uchaguzi wa mwaka huu.
Unasikia?
Nendeni mkapiga kura, chagueni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wana rais msikivu, watakuwa na serikali makini na maendeleo nchi hii yatatamalaki. Nimalizie kwa kusema watu wa Kivule, mimi nakaa hapo Kivule Mwembeni, mimi mli mwenzenu, nimesema uzinduzi huu iwe mvua iwe jua, kwa kuwa na mimi ni mkazi wa Kivule na nafika hapa nije niwaambie, nataka nikija Ukonga, Kivule, Dar es Salaam, Ilala nikute madiwani kwenye kata sita ni wa Chama cha Mapinduzi, sitaki chenga chenga.
Unasikia?
Kwanza ninayo furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hakika ni tarehe tuliyokuwa tunaisubiri watu wengi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo imetimia. Lakini nitanguliza shukrani zangu za dhati kumshukuru ndugu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuridhia ombi letu watu wa Kivule na kuja kuwa mgeni rasmi. Kwa hakika umetuheshimisha sana, makofi mengi kwake. Lakini pamoja na hayo, na washukuruni viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa namna ambavyo mmeitika hali ya kuwa leo ni siku ya kazi Kwa hakika Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Pigeni makofi mengi kwenu wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama mbele yako kuomba kura za wananchi wa jimbo la Kivule, lakini kama ilivyo ada, unapoomba kura unaomba wananchi wakupe imani, lakini unapoiomba imani lazima useme yaliyowahi kufanyika, unayoyafanya na utakayoyafanya, ili wananchi hao wakupe ridhaa ya kuwa mgombea wao ama kuwa mwakilishi wa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, CCM oye! Eh bwana, wanangu nyie tulieni kwanza. Sawa eh? Waliopewa sumu ndo tatu wape maziwa waweze kupona. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi natosha kuwa mbunge wa jimbo hili na nakishukuru chama changu kwa kunipa ridhaa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya ubunge naifahamu. Naifahamu kwa kuwa nimekuwa diwani miaka 10 ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa naibu meya miaka 8 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ukimwi ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa jiji la Dar es Salaam. Hizo zinanitosha CV za kwenda kufanya utumishi wa wananchi wa jimbo la Kivule. Piga makofi mengi. Nimeona nitangulia kwa kuyasema hayo. Unapokuwa naibu meya unaongoza kata 36 za jiji la Ilala. Nimeongoza jimbo la Ilala, jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga na sasa nataka kwenda kupata kipande kidogo cha jimbo la Kivule, na tosha na chenji inabaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya ubunge kubwa mbili kama sio tatu ya kujiongezea mwenyewe. Kazi ya kwanza ni kwenda kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kazi ya pili ni kwenda kuisimamia serikali namna gani inatekeleza ndani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya maeneo tuliomba utumishi wetu. Lakini mimi nimejiongeza kazi ya tatu, kazi ya upendo, usikivu na kuwaweka watu kuwa kitu kimoja ndani ya jiji la Dar es Salaam na jimbo la Kivule kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kuu tunafahamu inaleta asilimia takriban 77 za miradi ya maendeleo, lakini halmashauri za jiji zinachangia asilimia 23. Ndiyo haya nakwenda kuyataja tuliyoyafanya ndani ya jiji, tuliyoyafanya ndani ya jimbo letu la Kivule kwa kipande kidogo, ili waendelee kunipa imani ya kwenda kuwatumikia. Sisi tumekwisha zindua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba wa miaka 5 kati ya wananchi na serikali yao. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tarehe 28 Daktari Samia Suluhu Hassan ameizindua pale Kawe na ulikuwa pale shahidi. Ameahidi mambo kadhaa ndani ya ilani. Kazi ya mbunge ni kwenda kuisimamia itekelezeke kwa vitendo. Lakini mule ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, mgeni rasmi, tumeahidi elimu, tumeahidi afya, tumeahidi maji, tumeahidi barabara, tumeahidi mikopo, tumeahidi bima za afya, tumeahidi umeme wa kutosha, tumeahidi watu kuwanyanyua kiuchumi kwa maana ya wajasiriamali. Piga makofi mengi kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naibu meya, kwa mashirikiano na madiwani wenzangu, tumefanya kazi kubwa ndani ya kata 6 za jimbo hili la Kivule. Nitasoma kwa haraka haraka kwani muda bado unaonekana kidogo unazidi kutaradadi. Kwenye kata ya Mzinga, ndugu mgeni rasmi, tumejenga zaidi ya madarasa 56 katika kata ya Mzinga. Tumejenga vyuo, matundu ya vyoo zaidi ya 50. Tumefanya uwekezaji kwenye internet kwenye shule ya sekondari ya Mwanagati. Tumefanya ununuzi wa tanki la maji kubwa ndani ya shule ya Mwanagati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika kazi hii tumeifanya tukiwa mimi naibu meya kwa kushirikiana na madiwani wenzangu. Lakini ndugu mgeni rasmi, kata ya Majohe, kwenye kata yetu ya Majohe, ndugu mgeni rasmi, tumejenga ujenzi wa madarasa 10 na matundu ya vyoo 10 katika shule ya msingi ya Uamuzi kata ya Majohe. Lakini ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kujenga katika madarasa maeneo ya Kichangani, tumejenga shule ya msingi Viwege, Shule ya sekondari Viwege, shule ya sekondari Viwege na maabara mbili za biolojia na kemia. Tumejenga matundu ya vyoo, lakini tumeweka madawati zaidi ya 1110, watoto wetu wasikae chini. Piga makofi mengi kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, kwenye kata yetu ya Kipunguni tunalo jengo kubwa la ghorofa lenye madarasa 20, ndani yake kuna lifti, matundu ya vyoo 45, thamani yake ni bilioni 2.1 ndani ya kata ya Kipunguni. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunayo kata ya Msongola, tumefanya ujenzi wa shule mpya za ghorofa katika kata yetu ya Msongola. Katika kata yetu ya Msongola tunayo madarasa mapya matano, shule ya msingi ya Mvuleni kata ya Msongola, tunayo majengo ya utawala kwenye kata ya Msongola na matundu ya vyoo ya kutosha takriban 37 ndani ya kata nzima Msongola. Piga makofi mengi kwa diwani wa Msongola. Ndugu mgeni rasmi, katika kata yetu ya Kitunda na hii ni kubwa kuliko leo, tumejenga shule mpya na ya kisasa, shule ya msingi ya ghorofa ndani ya kata ya Kitunda pale Relini. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.